الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا مصطفى صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم سلمنا ونجنا من النار يا رب العالمين. إخوان في الله، baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba katika neema zake ametujalia kufika siku ya leo ambaye kwamba ni siku ya Ijumaa na ambaye kwamba ni siku bora na tukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna budi kumrudishia Allah Subhanahu wa Ta'ala shukrani kwa kusema alhamdulillah. Bali kadhalika rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, nabii wetu, muongozi wa huu umma, mtukufu wa daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si mwingine bali ni Muhammad bin Abdullah, rehma na amani zimwendee. Awalan usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla, wa man yattaqillaha faqad faza, kama qala Allah ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, wa qala aidan inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Jambo la kwanza ndugu zangu Waislamu, na wahusieni nafsi pamoja na kujihusia nafsi yangu kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika yule ambaye kwamba ni mwenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Anaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale ambao kwamba ni wenye kuwa na takwa, hakika wamefaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala aidan, inna akramakum 'inda Allahi atqakum, hakika mkarimu mbora miongoni mwenu ni yule ambaye kwamba katika nyoyo yake kuna taqwa. Wa man lam yalbas thiyaba min at-tuqa taqallaba ghuryanan walau kana kasiya, na hakika yule ambaye kwamba hayuko tayari kuvaa vazi la uchaji Mungu, kufuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, hakika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonekana kana kwamba yule mtu ambaye kwamba anaenda uchi katika huu mgongo wa ardhi. Miongoni mwa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja alikujiwa na makafiri wakiongozwa na Abu Jahal. Wakakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, in kunta nabiya Allah haqqan wa sidqan, ikiwa kwamba wewe ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kwamba wewe ni nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa haki na ambaye kwamba anasadikisha, shuka lana al-qamar, basi.
Akaelekeza katika ule mwezi, akaomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kutenganisha ule mwezi ukawa ni vipande viwili, ndugu zangu Waislamu. Baada dhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, ishhadu, shuhudieni huo mwezi. Mwezi kwa hakika ndugu zangu Waislamu ulikuwa umegawanyika vipande viwili. Maulama wanatuambia kipande kimoja kilikuwa katika mlima wa Safa na katika kipande kingine kilikuwa katika mlima wa Qaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia shuhudieni, basi Abu Jahali akawa ni mwenye kuambia wale makufaru, msiamini haya maneno ya Muhammad, hakika Muhammad ameweza kututupia uchawi katika macho yetu, hatuoni isipokuwa huu ni uchawi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia maneno ya ajabu kutoka Abu Jahal. Abu Jahal akawa mwenye kuambia, ngojeeni, kuna watu wanatoka kijijini wakuja watuambie. Basi watu walipokuja wakawa mwenye kuwakimbilia ili Mtume sallallahu alaihi wasallam asije akawa mwenye kuwaroga macho yao alivyodai Abu Jahal. Wakawa mwenye kuenda katika hawa makufaru waliotoka katika kijiji, wakawauliza, je, mliona siku fulani mwezi? Wakawa mwenye kuambia, kwa hakika hiyo siku tuliona mwezi na tukaona Safa mbili, tukaona milima mbili, na hakika kila kipande cha mwezi kilikuwa katika mlima mmoja mmoja. Angalia maneno ya Abu Jahal aliposema, akasema inna sihra Muhammad la mustamir, hakika uchawi wa Muhammad unaendelea. Na hivyo nikawa ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akashukisha aya katika Quran, anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, iqtarabatis sa'atu wanshaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Hayo maneno ya Abu Jahal aliposema ndiyo maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala anaiteremsha katika Quran. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, iqtarabatis sa'atu wanshaqqa al-qamar, hakika saa ishakaribia na hakika mwezi umegawanyika mara, umeshapasuka mara mbili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema wa in yarau ayatan yuridu, lakini wanapoona hizi ishara za Allah Subhanahu wa Ta'ala wanaigeukia, wanaipa mgongo, wayakulu, na wanasema sihru mustamir, hakika huu ni uchawi wa Muhammad ambao kwamba unaendelea. Ndugu zangu Waislamu, ni saa gani ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia ishakaribia? Yaumul Qiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anasema ataa amrullahi fala tastajilu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa hakika amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itafika. Amri gani hiyo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, hakika nyinyi mnakiona kiko mbali, lakini sisi tunakiona kiko karibu. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kwa hakika kiyama kiko karibu. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hakika sisi tunakiona kiko mbali, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakiona kimeshakaribia. Ndugu zangu Waislamu, haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba imeshuka miaka mingi, miaka 1440. Lakini leo hii ndugu zangu Waislamu, bado watu wanajiuliza kiyama kitakuwa lini, na kuna wengine mpaka wanakanusha kwamba hakutakuwa na kiyama. Ndugu zangu Waislamu, wacha tuangalie maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutakuwa wenye kukumbushana alamatu saa as-sughra, alama za kiyama ambazo kwamba ni ndogo. Ndugu zangu Waislamu, kuna alama kubwa ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia, na pia kuna vile vile alama ndogo ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia. Na katika hizi alama ndogo, hakika maulama wamesema takriban 90% zishaonekana. Ndugu zangu Waislamu, kilichobakia ndugu zangu Waislamu ni kushuhudia kiyama kikisimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Tuangalie maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa mwenye kuzungumza jambo fulani katika matamanio yake, isipokuwa alikuwa anazungumza maneno ya wahyi ambayo kwamba amefunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tuangalie maneno ya Allah, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na haya ambayo kwamba tutazungumza sisi ambao kwamba tuko leo hii ni mashahidi kuangalia na kujua kwamba je, kiyama kimefika ama hakijafika mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Ama alama ya kwanza, ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, idha duyi'atil amana fantadhiru saa, itakapopotezwa amana, itakapotoweka amana katika binadamu, basi hakuna lingine la kungojea isipokuwa na kiyama, ambayo kwamba ni alama ya kwanza, ndugu zangu Waislamu. Vipi amana itapotea, ndugu zangu Waislamu? Pia masahaba waliposikia haya maneno wakamuuliza, ya Rasulullah, kaifa idaa'atuha ya Rasulullah, vipi hii amana itatoweka kwa binadamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, qala idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir as-saa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu, basi jambo lolote litakapoegemezwa kwa watu ambao kwamba hawafai, basi hakuna lingine la kungojea isipokuwa ni kiyama. Mambo gani ambayo kwamba inaegemezwa kwa watu ambao hawafai? Ndugu zangu Waislamu, leo hii tembea katika maafisi, uangalie watu ambao kwamba wamekaa katika zile viti katika maafisi, ni wale watu ambao kwamba waliingia kwamba mtu wangu ako hapa, hawafai kuwa katika ile nafasi, lakini kwa sababu ndugu yake ako pale, kwa sababu anajulikana na mtu fulani katika nafasi fulani, ndiye amefanya amewekwa katika ile nafasi. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ni miongoni mwa alama za kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mtakapoona hizo alama, watu wanabebeshwa mizigo, wanabebeshwa nafasi ambazo kwamba haziko zao, basi ngojeni kiyama. Ama nafasi ya pili, ama alama ya pili, ndugu zangu Waislamu, kathratul mauti alfaj'a, ni kukithiri mauti ya ghafla, ndugu zangu Waislamu. Likaulihi sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo kwamba imepokelewa na Tabarani wa sahahu Albani, na amesahihisha Albani. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna min amarati saa an yudhhira mauta alfaj'a, hakika miongoni mwa alama za kiyama ni kudhihiri mauti ya ghafla. Ndugu zangu Waislamu, leo hii unaswali na mtu dhuhuri, unaswali na mtu magharib, baada ya kuamka asubuhi unasikia ndugu yako ambaye kwamba ulikuwa naye sharia ameshatangulia. Unasikia mtu baada ya wiki ulikuwa naye wiki limeisha, unasikia unakutana na kuambia fulani na fulani ameshatangulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Labda ameumwa na kichwa katika lisali moja, labda amegonjeka masiku mawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, hakika tukiona mauti ya ghafla, basi hiyo ni miongoni mwa alama za kiyama, ndugu zangu Waislamu. Ama alama ya tatu, ndugu zangu Waislamu, kathratul qatli, ni kuenea katika mauaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, la taqumu saa, hakitakuja kusimama kiyama, hatta yaktaru alharju, mpaka kukithiri mauaji, ama mpaka kukithiri harju. Qalu, masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, mal harju ya Rasulullah, ni nini harju ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, alqatlu alqatlu, ni mauaji, ni mauaji. Ndugu zangu Waislamu, leo hii dunia mzima ukiangalia katika vyombo vya habari, mauaji yamejaa katika kila kona, si ulimwengu peke yake. Tukiangalia katika hii nchi yetu ya Kenya, ndugu zangu Waislamu, leo hii mauaji yamekithiri. Ndugu zangu Waislamu, tunapoongea leo hii kuna ugonjwa ambao kwamba uko katika hii nchi yetu leo, ndugu zangu Waislamu, watu kila unaposikia watu wamekaa wawili wanaongelea abduction, Watu kutekwa nyara, na hawateki nyara na kuachwa hivyo, bali wanaenda mpaka wanauliwa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhadharisha na kuua nafsi ambayo kwamba si haramu. Angalia aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema, waman yaqtul mu'minan mutahammidan fajazauhu jahannama khalidina fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azima. Ndugu zangu Waislamu, hii ni aya moja lakini imebeba makemeo makubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya moja imebeba adhabu tano katika aya moja, ndugu zangu Waislamu. Kwa sababu gani? Ya kuua ndugu yako, ndugu zangu Waislamu. Angalia hizi adhabu ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika hii aya. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa man yaqtul mu'minan mutahammidan, yule ambaye kwamba ni mwenye kuua ndugu yake kimakusudi, fajazaahu jahannam. Adhabu ya kwanza, ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa mwenye kulipa jahannam. Khalidina fiha, ya pili kwamba utakaa katika hiyo jahannam milele. Wa ghadiba Allahu alayhi, na juu yako uko na makasiriko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshakukasirikia. Wa la'anahu, na juu yako wewe uko na laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumekumbushana laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ad-dardu min rahmatillah. Leo hii utakuwa ni mwenye kukaa ukaona kwamba niko katika maisha mazuri, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ashakuondolea rehema zake. Wewe tu ni kama kidude ambacho kwamba kinatembea hakina maana, bibana uko katika laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshakuondolea rehema zake. Ama adhabu nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa a'adda lahu adhaban adhima, na hakika huyo mtu hakika tumeshamwandalia adhabu ambayo kwamba ni kubwa, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, angalia leo hii ukiwa na kiburi ukaona kwamba naweza fanya chochote bila kufanyiwa chochote, ukawa ni mwenye kwenda mpaka unaua watu, lakini kumbuka hii dunia Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia si maisha ambayo kwamba ni ya milele, bali maisha ya milele ni maisha ya akhira ambayo kwamba utakuwa mwenye kutupwa kwa jahannam milele. Ndugu zangu Waislamu, kwa kuona wewe una kiburi, kwa kuona wewe unaweza fanya chochote mpaka ukakuwa ni mwenye kuua ndugu yako bila sababu yoyote. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na usiwe mwenye kuua nafsi yoyote ambayo kwamba ni haramu kuiua mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii labda unaweza tuma na ndugu yako kwamba nifanyie jambo fulani, hakika yule ambaye kwamba ametumwa na yule ambaye kwamba ametuma kwamba nenda fanya jambo fulani, kwa hakika hao wote wameshirikiana katika kuua. Tukumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema siku ya Kiyama atakuwa ni mwenye kusimamisha mwanadamu na kumuuliza bi ayi dhanbin kutilat, ni kwa kosa gani ambalo kwamba uliua, na ikuwe ni wewe ambao kwamba unanyoshewa kidole kuamka kujibu hilo swali. Ndugu zangu Waislamu, leo hii tunaweza ona kwamba ni jambo ambalo kwamba ni rahisi, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itatufanya tutoke majasho mpaka hili jasho litumeze kwa ajili ya dhulma ya kuwa. Ndugu zangu Waislamu, ama alama nyingine ya Kiyama anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, at-taqarabu zaman liqaulihi sallallahu alayhi wasallam wala taqumu as-saa hatta yataqarraba az-zaman, hakitasimama kiyama mpaka muda uwe ni mwenye kukaribiana. Masahaba wakawa wenye kusema, imekuja katika maana mbili hii hadithi. Maana ya kwanza ni ile safari ambayo kwamba tulisikia watu wakisafiri katika wiki, watu wakisafiri katika miezi, basi itafika saa utakuwa mwenye kusafiri katika lisali moja ama kwa masaa kadhaa. Jambo la pili ama maana ya pili, masahaba wakawa mwenye kusema ni ile wakati kuwa mfupi. Ndugu zangu Waislamu, fatakunu sanati kashahru, utakuwa mwezi utakuwa mwenye kuonekana kama utakuwa mwaka unaonekana kama mwezi. Wa shahru kaljumaa, na mwezi utaonekana kuwa fupi kama wiki moja. Wa jumaa kalyaumi, na jumaa ama wiki litaonekana kama siku moja.
Na siku moja itaonekana kama lisaa, na lisaa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mwenye kusema litakuwa ni kama ule wakati ambapo kwamba tawi la mtende ambalo kwamba limekauka litachukua kuchomeka tawi moja. Ndugu zangu Waislamu, aqulu qawlan hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Fi marati ukhra usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu Waislamu, tukimalizia katika mara nyingine tumezungumzia alama za kiyama na namalizia na alama moja ambayo kwamba Allah Mtume sallallahu alayhi wasallam amekusanya alama tatu katika hadithi moja. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, baina yaday saa yudhharu riba wazina wal khamru. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekusanya haya mambo matatu katika hadithi moja. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hesabuni haya mambo baina yangu na kiyama. Akawa mwenye kusema yudhharu riba, kuenea kwa riba, wazina na zina, wal khamru, na ulevi. Ndugu zangu Waislamu, na haya yote ndugu zangu Waislamu, sisi ni mashahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukianza na azina, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia wala taqraba zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Allah subhanahu wa ta'ala hajatukataza kuzini, bali ametukataza kukurubia zina. Msiwe wenye kukurubia hata hiyo zina, ndugu zangu Waislamu. Kwa hakika hiyo ni njia ambayo kwamba ni ovu na inatupelekea katika maasi. Lakini leo hii ndugu zangu Waislamu, tukiangalia katika majumba zetu wamejaa watoto wa haramu, ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pia miongoni mwa alama za kiyama ni kuwa na watoto wa zina, kukithiri na watoto wa zina katika ulimwengu. Na leo hii katika nyumba zetu mpaka uko na mtoto wa zina, mtoto wako ana mtoto wa zina, unafurahia kuitwa babu, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa ni mashahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya familia zetu. Utakapomaliza hesabu na Allah subhanahu wa ta'ala shakufanyia hesabu yako, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisha kwamba nenda katika janna ama nenda katika jahannam. Bila shaka ndugu zangu Waislamu, mtoto wako ambaye kwamba unamuona leo hii anazini atakuwa ni mwenye kushika mkono na kusema, ya Allah, huyu ni baba yangu, leo ushammaliza hesabu yake, labda kama unaenda katika janna mashallah, lakini anakushtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ni baba yangu, nilikuwa na zina akiniangalia, nilikuwa na zina akinifurahia kuleta watoto wa zina katika boma lake akiwalisha. Hakika mbele Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kusimama na kuambia kwamba jibu mtoto wako, hauna la kumjibu, basi yatachukuliwa mema yako na kupatia huyu mtoto ambaye kwamba leo hii unaangalia kizini. Ndugu zangu Waislamu, ama pombe, ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mwenye kusema katika hadithi nyingine kwamba itafika zama majina ya pombe itakuwa mingi kuliko majina ya maji. Na leo hii tukiangalia, ukiamsha mtu nitajia aina ama majina ya maji, utasikia kutajia dasani moja mbili, isha isha, lakini mwambie anza kutaja majina ya pombe, ndugu zangu Waislamu, tutaandika full stop ijayo, tufungue full stop nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakika hakitakisimama kiyama mpaka mtaona hai kukithiri kwa pombe katika hii mgongo wa ardhi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya maneno ambayo kwamba tumezungumza sisi ni shahidi. Tunaulizana kwamba itakuwa lini kiyama, na maswahaba pia waliuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwa lini kiyama, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawa mwenye kuambia kupatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam majibu akimwambia, yasalunaka ani saa, wanakuuliza juu ya kiyama, ayyana mursaha kul innama ilmuha inda Allahi rabbi, waambie hakika elimu ya kiyama yule ambaye kwamba kitasimama lini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kusema la ta'tikum illa baghtatan, hakitakuja isipokuwa kwa ghafla. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo ikiwa kwamba alama za kiyama zishaonekana, ni nini ambayo kwamba yafaa tujitahidi nacho ili kituokoe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwenda sambamba na amrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili yaumul kiyama tukifufuliwa tukisimama, tukuwe tayari kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba ni siku nzito kwa binadamu na majini. Tunachukulia kwa mzaha, lakini inakuwa ni siku nzito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allah Ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Warda allahumma sahaba kamil sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn al-Affan wa Ali ibn Abi Talib ridwanullahi alayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidni ilma warzuqni fahma. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Qumu lis-salat.